Najua kabisa kipindi ambacho watoto wenzio wanaenda nje kucheza, wewe ndio kipindi ambacho ulikuwa unapigwa, unafanyishwa kazi. Pengine hata wadogo zako walikuwa wanapata chance ya kufanya mambo mengine, lakini wewe kwako ilikuwa ni ngumu. Lakini kuna mwingine ambaye wazazi wako walitengana ukiwa uko mdogo, umelelewa kwenye mazingira mabaya ambayo haujui kwa nini mama aliamua kukuacha kwa baba despite kwamba anamjua baba yako jinsi alivyo. Na kuna mwingine ambaye pengine baba aliwaacha na mama, mama amepambana sana mpaka mmefikia hapa mlipofika, mmesoma shule kwa kujibangaiza sana, kwa kujinyima mno, lakini mmefikia hapa mlipofika watu wazima. Na ndani ya moyo wako unasema siwezi kabisa kumsamehe baba yangu, hata kama kweli namjua Mungu, siwezi kumsamehe baba yangu na sitokaa niseme huyu ni baba yangu kwa sababu ya mambo aliyoyatenda. Wengine wote amewapa favor watoto pengine wa mke mwingine, mbona sisi ametuacha hivi, mbona mama yetu amepambana hivi. Na kuna mwingine pia ambaye pengine mama aliwaacha kwa sababu labda alienda kuolewa na mtu mwingine, labda mama na baba walitengana, mama akaamua kuolewa na mtu mwingine, nyinyi watoto mkawa hamna sehemu ya kukaa, mkaenda kulelewa na bibi, pengine na babu, pengine na shangazi, na maisha kwa shangazi hayakuwahi kuwa marahisi. Wewe ndio ulikuwa mfanyakazi, wewe ndio ulikuwa unafanya kazi zote, watoto wake wanafanya vitu vingine, na mama pengine hajawahi hata kuamka asubuhi kuanza kukuomba msamaha. Na imefikia mbaya zaidi ni kwamba mama akikupigia simu sasa hivi ni anakuomba pesa, usipompa pesa wewe ni mtu mbaya, usipofanya hivi wewe ni mtu mbaya. Na kuna mwingine ambaye wazazi wako hawajawahi kutengana, lakini mazingira ambayo mmekulia sio mazingira ambayo ni rafiki kwako, na sio mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri. Ni mazingira ambayo umeona mama yako pengine akimtosha baba yako au baba yako akimtosha mama yako. Ni kitu ambacho kimekaa ndani ya moyo wako na unasema siwezi kumsamehe baba yangu au mama yangu kwa mambo yote ambayo wametupitisha sisi kama watoto mpaka tumefikia hapa. Leo nipo kukuambia kitu kimoja: wasamehe wazazi wako. Unaelewa? Wasamehe wazazi wako, kwa sababu kitu ambacho unatakiwa kufahamu, hakuna mtu ambaye anachagua wazazi. Wazazi tunawakuta, unaelewa? Tunawakuta wazazi, ila wazazi wanachagua kuwa na watoto, lakini nao pia hawajui watapata mtoto wa aina gani, unaelewa? Ila wanajua tu kwamba Mungu anaweza kuwapa watoto. Na Biblia inatuambia kusoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa 20, nyinyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Mungu anasema kwamba sisi kama watoto tuwatii wazazi wetu katika mambo yote. Hayo mambo yawe mabaya, yawe mazuri, yawe ya katikati, yawe ya vuguvugu, ni lazima tufanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndilo jambo linalompendeza Bwana. Na tunajua kabisa Mungu amesema kwenye Mithali 27 mstari wa 11, mwanangu uwe na hekima ili kuufurahisha moyo wangu, nipate kumjibu yule afanye nini? Akulaumue. Kwa hiyo kwenye kuwasamehe wazazi wako, kwenye kuachilia wazazi wako, sio kuhusu wazazi wako tena, ni kuhusu commitment yako wewe na Mungu. Kwa sababu ili uwe mwana wa Mungu, sifa mojawapo ni lazima uwe na moyo wa kusamehe, wa kuachilia na kusahau. Nataka kukwambia kuwasamehe wazazi sio kuhusu wazazi wako wewe, ni kuhusu amri zile Mungu alizozitoa. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 3 mstari wa 1, mwanangu usisahau sheria zangu, bali moyo wako uziweke amri zangu. Unaelewa? Anasema usisahau sheria na pia usisahau amri. Sasa katika amri za Mungu ndio zetu tunazikuta amri 10. Kwenye amri 10 kwenye Kutoka 20 mstari wa 12, mojawapo katika amri 10 ni waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuongezeka katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hii swala la kuheshimu wazazi, kusamehe wazazi sio ombi, ni lazima. Na leo, yani sio ombi kabisa, hilo ni lazima. Ninaelewa kama watoto kuna kipindi ambacho tunaweza tukawakatia tamaa wazazi wetu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema hivyo kwamba nyinyi wazazi msiwachokoze watoto wenu wasije wakawakatia tamaa. Hata Mungu anajua kwamba kuna muda ambao tunaweza tukawakatia tamaa wazazi wetu. Lakini kukatia tamaa sio kwamba tunatakiwa tusiwasamehe. Sio kwamba tunatakiwa tuamke asubuhi kila siku kwamba mimi baba yangu alikuwa anafanya hivi au mama yangu alikuwa anafanya hivi au baba yangu mimi alitutelekeza, hakutusomesha. Watoto wa mke mdogo pengine aliwasomesha, pengine watoto wa mke mkubwa aliwasomesha, sisi hajatusomesha. Pengine baba yetu alimwacha mama yetu, au pengine mama yetu alimwacha baba yetu kwa sababu baba yetu alikuwa anapitia nyakati ngumu. Au pengine mama alituacha. Kwa nini alituacha akaenda huko? Sisi tumeishi maisha magumu sana. Wengine mmekulia mtaani, wengine mmekuwa sehemu ambazo hata tu kuzitamka haziwezekani. Wengine mmefanya mpaka vitu ambavyo hamkutaka kuvifanya. Kwa nini? Kwa sababu ya maisha ambayo wazazi waliwaweka. Lakini katika yote, ninapokuja kwenye swala la msamaha na kuheshimu wazazi wako, sio kwa sababu unataka uwafurahishe wazazi wako, ni kwa sababu Hayo ndiyo mambo ambayo yanamfurahisha Mungu wako na ndiyo mambo ambayo yatakufungulia wewe milango. Biblia inasema ukisoma kwenye Warumi 12 mstari wa 21, usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Ninaelewa ukikaa kuna muda uchungu unakujaa ndani ya moyo kwamba anawezaje mtu, sikumuomba anizae, sikumuomba anilee, lakini yeye mwenyewe ndo aliamua kuwa na mtoto kama mimi. Kwa nini mimi ananishikia sana? Kwa nini katika watoto wake wote, kwa nini amenichagua mimi? Kwa nini wengine anawapa favor? Kwa nini mimi hanipi favor? Ni kweli vitu kama hivyo vinaumiza kwamba kwa nini hakupi favor? Lakini bado tunarudi kwenye Biblia pale pale inaposema watiini wazazi wenu. Ngoja nikusimulie story moja. Unajua kila siku watu wanasema kwamba ndugu wa Yusufu walimchukia Yusufu sana kwa sababu Yusufu alikuwa anapenda sana na baba yake. Ukikaa chini ukisoma Biblia yako vizuri, aliyesababisha na kuchochea watoto wasipendane ni wazazi. Subiri kidogo nikwambie. Biblia inasema kwamba Yakobo alimpenda sana Raheli. Kama alimpenda sana Raheli, it means kwamba hata watoto wa Raheli aliwapenda sana kuliko watoto wa Lea. Unaelewa? Na ndio maana hata unavyoona kwamba Yusufu amepotea, muda huu muda ambao Benjamini wanasema kwamba abaki huku, kaka zake unasikia wanavyosema kwamba mdogo wetu mdogo alikuwa amepotea. Ukimchukua na huyu baba yetu atakufa. Sio kwamba atakufa kwa sababu hamna watoto wengine, atakufa kwa sababu hawa ndio anaowapenda, hawa ndio anaowafavor. Sio kwamba sisi hatupendi, lakini upendo unatofautiana. Jinsi anavyotujali sisi na jinsi anavyowajali hawa ni vitu tofauti. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida na haraka haraka kuna vitu ambavyo vinaumiza moyo. Ndio maana unaona hawa wakina Yuda walikuwa hawampendi sana nani Yusufu hata kidogo. Au unaona kina Simeoni hawampendi, unaelewa? At least kwa Ruben hawampendi, yani kwa sababu wanaona huyu hapana. Kwa nini baba anampenda yeye tu? Kwa nini anampenda yeye na mdogo wake? Kwa nini baba mama Yesu si hakuwa anampa priority? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Yakobo alimpenda sana Raheli kuliko Lea. Kwa nini mama yetu hapewi priority? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama watoto pia tunavipata kutoka kwa wazazi wetu, lakini sio sababu ya sisi kuwachukia wazazi wetu. Kila mmoja atabeba furushi lake. Fanya wajibu wako kama mtoto, unaelewa? Fanya wajibu wako. Ndio maana unaona hata wale wakina Simon wakamwambia Yusufu akati hawajui kama ni Yusufu ndugu yao, kwamba ukimchukua na huyu baba yetu atakufa. Kwani? Kwa sababu baba yetu anampenda sana huyu, kwamba hata kama akifa leo Benjamin, baba yetu anaona ni bora afe. Sio kwamba hana watoto wengine, anao, ila ndio amemchagua kumpenda. Kwa kuna watu pia ambao mnakutana na scenario kama hizo, mzazi anamfavor sana mtoto fulani kuliko kukufavor wewe. Yaani kuna mmoja ambaye akipiga tu simu moja anasikiliza, lakini kuna wewe ambaye hata upige simu 100, utoe mchango wako, usitoe mchango wako, haijalishi kwenye maisha yake. Lakini sio sababu ya wewe kuamka asubuhi kuanza kumchukia mzazi wako kwamba sitakuja kumsamehe kama, hapana. Sitakuja sijui kumfanya nini kama, hapana. Katika amri za Mungu zenye ahadi, mojawapo ni hiyo hapo ya kuheshimu baba yako na mama yako, kwa sababu kwenye kuheshimu baba yako na mama yako ndiko kwenye siku zako ambazo zinaongezeka. Ukisoma kwenye Waefeso 6 kuanzia mstari wa kwanza inasema, maana hiyo ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Unaelewa? Kwa hiyo sio tu kwamba tunatakiwa tuwapende wazazi wetu pale tu ambapo wametusomesha shule, hata pale ambapo wataamka asubuhi watatutukana, tunatakiwa tuwapende. Yesu anasema kwamba mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Mtu akikunyang'anya kitu muongezee na kingine. Unaelewa? Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu sio kuhusu wazazi wetu tena, ni kuhusu sisi. Nasema hivyo kwa sababu sio kuhusu wazazi wako tena. Sasa hivi wewe umekuwa mtu mzima. Kama unawachukia wazazi wako, una ile chuki, hujapona ndani ya ile chuki, utawaumiza watoto wako. Kwa sababu kuna muda ambao kuna vitu utaviona ni vya kawaida, lakini ukishaingia kwenye ndoa, ukishaingia kuwa na watoto, tunaona hivi vitu jamani. Sio kwamba tunasema tu, mimi sijaolewa, lakini ninaona hivi vitu kwa sababu tuna familia, tuna family friends, tuna watu tunawafahamu, watu ambao tunaona kabisa stori zao zinasimuliwa na watu wazima kwamba huyu alikuwa anachukia kweli baba yake alikuwa anampiga mama yake, angalia anavyompiga mke wake. Sasa unapiga mahesabu ya haraka haraka hapa, kulikuwa kuna nini katikati? Kama yeye alikuwa anachukia kwamba baba yake alikuwa anampiga mama yake, sasa kwa nini anampiga mama wa watoto wake? Utajiuliza sana. Ni ile hali ya kutokusamehe. Kitu chochote kikiweka ndani ya moyo wako muda mrefu kinageuka kuwa tabia, kama mtu hujawahi kujua. Yaani unaweza kuweka chuki ndani ya moyo wako, ile chuki itageuka kuwa tabia yako. Unaona? Na ukiwa tabia yako, lazima ile tabia itajimanifest nje. Na ndio maana unakuta mtu labda akati anakuwa akiwa mdogo, mama yake pengine alimtelekeza. Amelelewa na shangazi wewe. Atakuwa mkubwa pengine sababu ya ile laana, kama Biblia inasema anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao, kusoma kwenye Kutoka 20.
mstari wa 5 na wa 6. Unaona, kwa hiyo yule mtu ataona kama kwa nini mama yangu alifanya, kwa nini leo anashangaza, lakini unakuta mtu anakuja atapata ujauzito. Yule mtoto akishapata ujauzito hawezi kwenda tena na yule mtoto, kama atapata mwanaume wa kumuoa, hawezi tena kwenda na yule mtoto kwa mume wake, atampeleka kwa shangazi zake au kwa mama zake wadogo. Kwa hiyo ni kamtindo fulani hivi ka maisha ambako kanaendelea na kanatakiwa kavunjwe. Yaani ni laana fulani ambayo inaendelea, inatakiwa ivunjwe. Na hiyo laana inavunjwa kwa nini? Kwa msamaha. Hiyo laana inavunjwa kwa nini? Kwa kukubali kuachilia. Unaelewa? Yaani kwa kukubali kuachilia. Wewe kumweka mzazi wako moyoni, kuto kusema kwamba hutomsamehe mzazi wako, haimaanishi kwamba mzazi wako maisha yake ndio yataishia pale. Hapana. Na inaweza ukawa unasema kwamba siwezi kumsamehe mzazi wako, lakini unakuta mzazi wako anajutia. Pengine anatamani tu umpigie simu mmoja umwambie, baba samahani, najua kabisa kwamba mimi mwenyewe nimekukosea kama kijana wako, kuna mambo 1 2 3. Na unakuta mzazi wako naye ana, yani unaelewa ile ana, yani anajutia kwamba samahani mwanangu, na mimi mwenyewe haya mambo sikutamani tungefikia hapa. Unaelewa? Kwa ninavyokuambia kwamba msamehe baba yako, msamehe mama yako, ninasema kitu ambacho ninakifahamu na ninakielewa kabisa kabisa. Sisi hatukumuomba Mungu kuzaliwa hapa tulipozaliwa. Lakini Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo Mungu ametuweka hapa kwenye hao wazazi ambao sisi tunaona kama hawajakamilika, kwamba sisi ndio tumekamilika sana kuliko wazazi wetu. Ametuweka hapa, basi sisi tuoneshe huo ukamilifu wetu ambao tunahisi kama tumekamilika kiasi hicho. Unaelewa? Tuoneshe basi kwamba sisi kweli ni watu ambao tunatakiwa tusamehe, ni watu ambao tunatakiwa tuachilie. Basi wazazi wetu wamuone yule Kristo. Na inawezekana sisi tukawa kweli ni masazo ambayo Mungu amejisazia. Kama Mungu alivyomwambia yeye kwamba kuna watu ambao nimejisazia, pengine na wewe ni miongoni mwa masazo ambayo Mungu amejisazia. Sasa kama ni miongoni mwa masazo ambayo Mungu amejisazia, kinyongo hakitakupeleka popote, kisasi hakitakupeleka popote, uchungu hautakupeleka popote, hiyo sijui laana unaomlaani haitakupeleka popote. Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa alichokifanya mzazi wako atalipa kwa sababu ametenda dhambi. Atalipa. Lakini sio wewe wa kumlipia. Sio wewe wa kwanza kuamka nakwambia hivi, mimi sijui nini. Hapana, don't do that. Wewe ni Mkristo, umeokoka. Biblia inasema kwamba lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo na lifanyike katika jina la Yesu. Unaelewa? Kwamba chochote ambacho unachokifanya, chochote ambacho unachokitenda wewe kama kijana Mkristo ambaye leo hii unamfahamu na kumuelewa Mungu, kitende katika jina la Yesu Kristo. Jiulize, angekuwa ni Yesu angefanya nini? Unaelewa? Angekuwa ni Yesu angefanya nini? Angesamehe. Basi na mimi lazima nisamehe. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe nyinyi. Ukisoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 14 na 15. Kwa hiyo samehe wazazi wako, na wenyewe ni binadamu. Kuna namna ambao walifeli, kuna namna ambao walishindwa, mpaka napata kigugumizi. Walishindwa, ni binadamu, hawawezi kukamilika. Kuna namna na wao wanahisia kama ulivyokuwa nazo wewe. Naelewa. Lakini ili watoto wako wasije kupitia kile ambacho ulikipitia wewe, ni lazima ukubali kuenenda katika njia tofauti. Na miongoni mwa njia tofauti ni kukubali kusamehe wazazi wako, kuanza chapter mpya. Ezekiel anasema, kusoma kwenye Ezekiel 18 mstari wa 17 kwamba yule mtoto asipokwenda kwenye njia za baba zake, akaenda kwenye njia iliyo ya haki, yule mtoto hatofanya nini? Hatokufa. Kwa hiyo kuwa yule mtoto ambaye hauendi kwenye njia za baba zako, sio mtu wa kujiapiza kama vile ambavyo baba zako walijiapiza kwamba siwezi kumsamehe baba yangu mzazi, siwezi kumsamehe mama yangu alichokifanya. Ndio wanachokifanya na wao leo hii. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kuachilia. Na Biblia inasema walipokataa kuwa na Mungu, Mungu naye aliwaacha wapate akili safi. Soma kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 na 29. Yaani pale ambapo walipokataa kuwa na Mungu, Mungu aliwaacha wapate fahamu zao. Kuona wewe usije ukasema kwamba mimi namwabudu Mungu lakini kuwasamehe wazazi wangu sitoweza. Hapana. Utakapokataa kuwa na Mungu, utakapokataa Mungu akuongoze, basi Mungu atakuacha ujiongoze. Na kwa mtindo wa kujiongoza kwamba yale mambo ambayo unaweka moyoni yakikaa muda mrefu yanageuka kuwa tabia. Zile tabia zote ambazo unazochukia kutoka kwa wazazi wako utazifanya wewe mara 7 zaidi. Yaani wewe ndio utakayechukua ule mnyororo kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Tunaelewa? Na wakati Biblia inasema lolote mfanyalo lifanyike kwa moyo, kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. Wewe kuwasamehe wazazi wako si kwa sababu unataka wakuone umewasamehe, ni kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu anataka. Mungu anajua kwamba wazazi wetu wana mauzi, na ndio maana anawaambia wazazi, nyinyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakawakatia tamaa. Unaelewa?
Anasema anajua kwamba wazazi wetu ni wakorofi, anajua kwamba wazazi wetu ni wakatili, anajua mambo kama hayo. Mungu anayajua kwamba wazazi wetu ni wakorofi, wazazi wetu ni wakatili. Anajua kwamba wazazi wetu wanatuchokoza, anajua. Na anajua kwamba tumewakatia tamaa. Pengine tumewakatia tamaa, lakini kwenye kukata tamaa sio kwenye kuweka chuki. Kwenye kukata tamaa sio kusema kwamba sitakuja kuwasamehe. Unaweza ukakata tamaa kwa kuamua tu kwamba mimi babangu nimemwacha, hivyo ndivyo alivyo. Unaelewa? Yaani hivyo ndivyo alivyo. Mimi siweki chochote ndani ya moyo wangu. Nataka niwe na maisha mazuri. Sitaki watoto wangu wapitie hivi. Kwa kama kuna mtu ambaye leo hii huongei na mzazi wako, huongei na baba yako, huongei na mama yako, Mungu kama amekusemesha kupitia video hii, mtafute, ongea naye. Katika maisha tunapataga wazazi wanaotuzaa ambao yani wale ambao tumeunganikana nao damu mara moja tu. Zaidi zaidi tutapata wazazi ambao watakao tuadapt, watatulea kwenye mazingira ndio mazuri, lakini wale ambao Mungu ameamua tukae kwenye matumbo yao ni mara moja tu. Zaidi ya hapo hakuna. Watafute wazazi wako, waambie kwamba nimewasamehe mama, na wewe unisamehe. Usitangulie tu kwamba mama nimekusamehe, unajua hapana. Nataka tukwambie mambo, hapana. Kujihesabia haki hakupo. Mama, naomba unisamehe, na mimi kama uliniwahi kunikosea nimekusamehe. Baba, naomba unisamehe, kama na mimi pengine kwa namna moja uliwahi kunikosea, naomba unisamehe, na mimi nimekusamehe, kwa sababu ninajua kabisa kwamba wewe ni mzazi wangu. Ninajua kabisa mimi sina baba mwingine isipokuwa wewe hapo. Wewe ndio baba yangu, unajua, wa kidunia ambaye Mungu amenipa, lakini najua baba yangu wa kudumu ni Mungu aliye mbinguni, ambaye ni baba ambaye habadiliki wala hageuki. Lakini kwa baba wa duniani, kama vile ambavyo Yesu alikuwa na baba wa dunia ambaye alikuwa ni Yusufu, na wewe ni baba yangu. Naona, ninaomba unisamehe, ninaomba mambo ya zamani tuyaache. Haufanyi hivyo ili kuwafaidisha wazazi wako, unafanya hivyo ili kufaidisha kizazi kijacho, kwa sababu the moment ambayo wewe ukitengeneza hapa, ukisamehe hapa, kile kitu utakichukia. Unaelewa? Hautatamani tena kukiona kinaendelea upande wa pili, na utapona juu ya kile kitu. Unajua, ukipona juu ya kile kitu, hata ukiona alama moja utajua hii ni red flag, sipaswi kufanya hivi. Lakini ukiwa tu ni mtu wa kusema mimi nakwambia siwezi kumsamehe babangu kwa mambo aliyofanya, kila siku unaweka ndani ya moyo wako, kila siku unatafakari kile jambo, lile jambo utakuja kulifanya na wewe pia. Alafu madhara yake yatakuwa ni mabaya zaidi kuliko hata waliofanya wazazi wako. Kwa sababu tunaona, ndio maana nasema tunaona hata kwenye jamii zetu kwamba hayo mambo yapo. Ni kweli wazazi wako hawakusomesha shule, wenzio wote wamesoma. Kweli wazazi wako walikuacha, pengine wazazi wako walikutenga, pengine wazazi wako walitengana, umelelewa na mtu baki. Pengine kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye jamii. Kuna watu ambao pengine wamefanyia vitendo vya ukatili. Ukimwambia mzazi wako akusikilize. Ukimwambia mzazi wako alikuwa anaonekana sasa hakusikilizi wala hata hawezi kukutetea. Ninamfahamu msichana mmoja alishai kunisimulia story, akaniambia, Tabitha, nakwambia hivi, zamani sana, sio sasa hivi. Akasema mimi mjomba wangu alikuwa ananifanyia vitendo vya ukatili. Nikimwambia mama anasema mimi ni muongo. Akaniambia kwamba I need to heal from this situation. Nikamwambia you need to forgive your parents. Unaelewa? Akaniambia I can't. Nikamwambia ambapo uwasamehe wazazi wako, utawalea watoto wako hivyo hivyo. Unaelewa? Yaani watoto wako utawalea hivyo hivyo. Akadhani namdanganya. Akadhani namwambia uongo kwa sababu nasema hivyo. Lakini nilikuwa namwambia, akajua namwambia uongo. Kweli baada ya muda akaanza kujiona naye mtoto wake akimwambia mama, si kuna nini, anampiga vibaya mno. Nikamwambia unaona nilichokwambia? Nikamwambia alafu kitu kingine ambacho kinaonyesha hujasamehe wazazi wako, unaongea sana. Yaani unajua kuna watu ambao naturally wanaongea, lakini kuna mtu mwingine ukiwa na stress unaongea, unajikuta unaongea niki kitu kadogo tu tayari ushasema. Nini ushasema, hata kama kitu kimekupata. Hiyo ni namna moja ya kwamba moyo wako huna mashaka, moyo wako hauna amani. Na ndio maana kila kitu, yani kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako, hata vile ambavyo Mungu anasema usiseme, unasema kwa sababu unatafuta ahueni. Nikamwambia you need to heal from this situation. Na namshukuru Mungu, dada alipona, aliamua kusamehe wazazi wake na akawafuata, akaomba msamaha, anaendelea vizuri. Na ni mtu ambaye sijaongea naye muda, lakini ni mtu ambaye tukiwa tunapigiana simu, anaendeleaje, anaendelea vizuri, unajua hivyo. Lakini hayo yote yalitokea kwenye nini? Kwenye msamaha. Kama asingeweza kuwasamehe wazazi wake, angetendea mtoto wake vile vile alivyokuwa anatendewa yeye, kwa sababu angeona hiki kitu ni kibaya, lakini hawezi kujicontrol. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye laana, kipo kwenye mambo ya familia. Biblia inasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. Ninawalehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa amri mojawapo ya Mungu ni nini? Wapende, waheshimu wazazi wako, anasema waheshimu baba yako na mama yako. Hiyo ni amri ambayo Mungu ametupa kutoka 20 mstari wa 12. Kwa hiyo kama iko hivyo, inatakiwa ifuatwe hivyo ili tuishi kwenye njia nzuri za kumpendeza Kristo, ili watoto wetu Waishi kwenye njia nzuri, wakimpendeza Mungu, wakimfahamu Mungu, wakijua Mungu ni upendo, wakijua msamaha ni kitu kizuri kwa ajili ya afya zao. Leo hii kuna watu ambao mna pressure. Leo hii kuna watu ambao wana magonjwa ambayo hayaeleweki. Mtu anazimia out from nowhere. Ni uchungu umezidi ndani ya moyo, hakuna amani. Kwamba ukifikiria unaona mimi mzazi wangu alinitendea hivi, maisha magumu, mume wangu ananitendea hivi, sijui kaka zangu ananitendea hivi. Uchungu umejaa ndani ya moyo kiasi kwamba unakuja unapata pressure. Lakini haya yote yanaweza kaisha kama pale ambapo ukiamua kumpa Yesu mzigo wako. Biblia inasema njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukisoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 28. Kwa hiyo nenda na mzigo wako. Huwezi kumsamehe mtu, nenda kamwambie Mungu, mimi siwezi kusamehe wazazi wangu, naona nikiwaachilia kama vile nawapa raha. I need you, yani nakuhitaji Mungu unisaidie, mimi naona kabisa hapa siwezi kutoka. Mungu atakusaidia, atakutetea, atakupigania, atakupa roho ya msamaha, atakupa ule upendo wa Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 4. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe ufahamu, utambue kwamba kwenye kushika sheria zake na amri zake ndiko ambako kutakufanya wewe uishi maisha mazuri hapa duniani, uishi maisha ya amani hapa duniani, maisha ya furaha, kwa sababu anasema mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Kwa kama unataka kuishi kwa amani hapa duniani, unataka kuishi kwa furaha, unataka kuishi siku nyingi, shika amri za Mungu. Na miongoni mwa amri za Mungu ni pamoja na kuheshimu wazazi wako. Ni wakatili, ni wapole, ni wa nini, lakini ni wazazi wako. Unaweza ukakaa mbali nao kwa muda, lakini sio kuwa cut off. Me, I don't believe kwenye ile ku cut off family members. Siamini katika hiyo. Ila naweza tu kuamini kwamba mtu kaona muda ambao unahitaji upate space ya kukaa peke yako, unaweza ukafanya hivyo. Lakini kwenye space ya kukaa peke yako ni lazima muombe Mungu akufundishe namna nzuri ya kusamehe hayo mambo. Lakini sio kwamba mimi na wakati off sitaki kuzungumza nao tena, sitaki kuachilia. Utafanya kile kitu tena na wewe. Ninasema hivyo kwa sababu ninamfahamu mtu ambaye aliwahi kukata off wazazi wake. Ni mtu mzima. Akakata off wazazi wake, haongei nao, hawasaidii chochote. Akabahatika kupata mtoto. Mtoto wake hafahamu aliko, hafahamu anapoishi, hafahamu chochote kuhusu mtoto wake. Malezi ya mtoto wake ni kwa mke wake na ndugu wa mke wake. Yeye yupo tu, hajui mtoto wake anafanya nini, ila kwa mantiki yake anasema kwamba aliwakati off watoto wake kwa sababu ni wakatili. Haya, sasa tujiulize mimi na wewe, anachokifanya yeye sio ukatili huo?